I think kuanzia mwaka umeanza nasafiri kila mwezi. Kwa nasafiri sana actually.
Okay. Sawa. Sana sana huwaga ni biashara tu au ni issue nyingine?
Biashara, sometimes namsindikiza boyfriend wangu, vitu vingi. Mimi pia napenda kusafiri. Sometimes naenda kupumzika.
Okay. So far hongera sana for new baby in town. Na
Thank you. Asante.
okay. Sawa, tuliona ulipost kwamba ni mpenzi wako ndo amekuzawadia gari aina ya Range. Na tunafahamu pia before that tulikuwa tunajua ulikuwa na date na Harmonize. Ikaja katikati hapa tu ghafla pap kwamba umezawadiwa gari na mpenzi wako. Watu wakawa wanaulizana, Poshy ametoka kwenye mahusiano juzi kati, then ameanza kudate mtu mwingine. Ghafla ulikuwa naye before mpaka amekuzawadia gari.
Kwani mtu inabidi ukae muda gani mpaka uanze kudate mtu mpya?
I think inaweza kuwa hata miezi miwili mitatu
Na mimi nikaa miwili sijui.
haijafika Poshy bwana.
Kwa sababu mimi mtu sasa hivi tuna mwezi wa 5. Mimi nimeachana na ex wangu ni kama miezi 7. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Anyway, huko ni mahusiano mapya. Ni mtu maarufu
Hapana, hapana, hapana. Sio maarufu kabisa.
Ni mtu wa namna gani labda?
Nifanya biashara tu, mpole, mstaarabu. Sidhani hata kama ana Instagram.
Okay. Sawa. Anyway, mi nawishi kusikia kutoka kwako, unamzungumziaje mwanaume ambaye sasa hivi uko naye kwenye mahusiano ukitofautisha na mahusiano ambayo pia yamepita?
Yaani I'm very happy, ni mwanaume mpole, mstaarabu. Sio kwamba mahusiano yaliyopita yalikuwa mabaya, lakini naweza nikasema I'm lucky nimepata mwanaume ambaye tunaendana.
Mmeelewana vipi?
Vitu vingi tunaelewana, yani ni aina ya mwanaume ambaye yes namhitaji kwa muda huu.
Okay. Unatamani pia kufunga naye ndoa?
Mungu atujalie, yes.
Okay. Sawa, nisipokuuliza hili swali nitakuwa siwatendei haki mashabiki wako ambao pia wanakufuatilia kwenye mitandao. Ulikuwa na date na Harmonize na najua hutaki kuyazungumzia, lakini pia wabongo wanatamani sana kujua kwa sababu mliachana tu na ikawa ghafla. Shida ilikuwa ni nini?
Hakukuwa na shida, tuliamua tu. Tulikuwa tuendane.
Mlikuwa mwendani. Sasa why mdate na kati mlikuwa mwendani?
Tulijaribu, tukaona tuendane, tukaamua tuachane.
Stories zimekuwa nyingi sana mitandaoni, wanasema kwamba Poshy na Harmonize walidate, penzi lao lilikuwa la mkataba, kwamba walikubaliana tulipane kwenye mapenzi yale ya kizungu. Mara nyingi tunaonaga watu wanadate mwaka, miezi, at the end of the day wanaachana na nini.
Inawezekana. Inawezekana. Labda mkataba uliisha. Yeah, mkataba utakuwa uliisha.
Eh?
Na zile skendo ambazo zilikuwa zinasema kwamba ni sababu ya Kajala Harmonize, kwamba Harmonize alikuwa na wewe alikuwa anawasiliana na Kajala, zilikuwa sio za kweli?
Sijaiona kwa sababu mimi alikuwa na password ya simu yangu, mimi nilikuwa na password ya simu yake. Kiukweli nilikuwa sijaiona labda, lakini sijaiona, yeah.
Mlifikia hatua hiyo mpaka mnaangaliana vitu kwenye
Yaani sidhani kama tuliongelee sana. Ni mtu ambaye anahisi ana mahusiano yake, si haitakuwa kitu kizuri sana I think ukifanya, yeah.
Okay. Yuko kwenye mahusiano kumbe na tayari.
Nilivyosikia. Yeah, kwa hiyo singependa tu nini tuongee.
Okay. Ikitokea labda leo, let's say Harmonize leo anataka kufunga ndoa na mtu ambaye yuko naye sasa hivi na akakuinvite as a friend kwenye ndoa, kweli
Naenda vizuri kabisa na baruza. Rafiki yangu, mwanangu kabisa.
una baya?
That's na baya kabisa, yeah.
Okay. Sawa, speaking about mahusiano uko nayo sasa hivi, labda pengine tutarajie nini?
Yeah.
Kwa sababu unajua Poshy ni mtu ambaye pia mara nyingi tunamuona labda let's say leo ana date na huyu, at the end of the day
Wapi mwenye na mimi sana na nani? Kwa sababu huyu ni ukorofi. Wao mtu ambaye unamjua yule ni nani?
Eh?
Ha?
Ah,
Aha, hamna bwana, lakini mimi huwaga nakaa sana kwenye mahusiano. Yeah. Kwa hiyo huyu niliye naye Mungu atusaidia, I think atakuwa mwisho.
Okay. Last time wakati na nilihudhuria birthday yako na nikakuuliza kwamba mwanaume zawadi gani ya muhimu ambayo pia mwanaume anatakiwa kupatia, ukadai kwamba ni pesa. Kwa hiyo Poshy, mwanaume yoyote ambaye pia angependa kudate na Poshy bila pesa hawezi kuingia kwenye mahusiano na Poshy.
Jamani, tusiwe wanafiki. Kuna mtu hapendi pesa. Tufanye matokeo, mtu anataka kukupa pesa na ni ana muonekano unaopenda, utakataa? Mimi napenda hela, yes, anipe pesa.
Okay. That's why amekununulia gari.
Yeah, ananipenda bwanangu, he's obsessed.
Ana wivu kama ambao pia tuliwahi kusikia kwamba Harmonize naye yuko na wivu wako.
No, ni mwelewa sana. Yaani kitu ambacho kwa sababu yeye sio mtu wa mitandao, alafu ni mtu ambaye yani yuko very low key, kuelewa maisha ambayo mimi naishi ni kitu ambacho na kila siku pia namwambia, yani ni mtu ambaye ananishangaza hata mimi. Ni mwelewa sana yeah.
Okay. Na ni Mtanzania.
Mtanzania, yes, Mgogo.
Okay. Mgogo, mtu wa Dodoma.
Eh.
Ah, sawa, walirekodi kuhusu.
Naweza kwenda
Anyway, Hongera, nilikuwa nahudhuria harusi ya Jux na speak about ushikaji wako na Jux ukoje, labda pengine mpaka ukahudhuria harusi yake?
Yeah. Jux ni mwanangu miaka mingi na ni mtu ambaye tunaheshimiana sana, kwa hiyo alivyoni invite niliona kitu ambacho nilikuwa na muda sana, nikaamua kwenda ya.
Okay. Sasa niliwahi kuisikia story moja kwamba wewe na Malaika hamkuwa karibu, hamkuwa na washikaji, hamkuwa washikaji kihivyo na mlikuwa hamuelewani, lakini like mmeprove wrong juzi kati kwenye harusi ya Jux mlionekana mko pamoja. Mlikuwa mnaongea ama ni harusi ya Jux imefanyika?
I think hata jana nimetoka kuongea naye. Ni rafiki yangu sana, ni mwanangu. Kwa nini tusielewane? Tuna sababu gani ya kutokuelewana?
Okay.
Ni rafiki yangu.
Ilikuwa mnashindanishwa kwamba wewe si Malaika ana shape nzuri kuliko wewe.
We are beautiful women, wote pia ni mzuri. I think mi pia ni mzuri. Kwa ni kawaida, lakini sidhani ya mambo ya mitandao yanaweza kufanya sisi tusielewane. Yeah.
Okay. Naongea sasa unapendeza nywele kwa alikotia mwenyewe ni
Asante. Yani na mambo ya this is milioni 7, I think ni milioni 7, something like that.
kiwanja hicho.
Yani sasa
Swali langu kwangu la mwisho, Harmonize alikuwa karibu sana na mtoto wako na walikuwa wakiroll muda mwingi sana. Kuna time imefika labda mwanao waga anammiss Harmonize, I don't know kama anamhitaji baba mdogo au baba. Kuna muda huwa anamiss na labda akimtaka Harmonize, kuna nafasi yote ya kumpeleka kwa
Inawezekana, lakini singependa kuliongelea sana. Yeah, singependa kuliongelea leo.
Okay. Na lakini pia you wish pia mtoto wako aendelee kuwa close na mtoto wa Harmonize, sio?
Ni yani wanapendana sana, kwa hiyo kutenganisha ni kitu kigumu kidogo. Kwa hiyo yeah, wana mahusiano mazuri.
Okay. Thank you so much, Posh.
Asante.
Okay.